Harmonize, nakupa wiki 2. Nimechoka kutafuta mwanadamu duniani. Nimechora tattoo mbele na nyuma, tattoo zako zote ndugu yangu. Mimi naja kwako. Zikiisha wiki 2 hujanitafuta, mlangoni kwako nitakuja.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. 2023 tuliweza kumleta mdada mmoja ambaye anaitwa Kutum Kenya. Huyu ni mrembo ambaye amechora tattoo ya Harmonize. Kachora kifuani, kaandika Konde Boy, lakini pia mgongoni ameandika Harmonize. Tuliweza kumleta na bila shaka mtakuwa mliona ile exclusive interview ambayo alikuwa ameifanya. Yeye alidai ni mapenzi tu ambayo yapo kwa Harmonize. Sasa this time ametoka tena Kenya, amekuja Tanzania. Sasa hatujajua ni amekuja kwa lipi. Tukasema acha tupige naye story tujue mpango wake wa yeye kukutana na Harmonize umefikia wapi, lakini je, ni kipi ambacho kinamfanya kwa mara nyingine tena aje Tanzania, Dar es Salaam. Dada, kwema?
Kwema kabisa.
Are you good?
Yeah, I'm good.
Habari ya Kenya?
Kenya tunashukuru Mungu tuko salama.
Uko salama? Wakenya, Watanzania tukitaka tuseme huwa tunasema sogea, sogea, sogea. Nyie mnasema songa, songa mbele, songa. Unaona ipi ni nzuri zaidi?
Songa mbele.
Hamna, sogea ndo nzuri.
Hamna songa, songa mbele.
Wanasema Wakenya mna Kiswahili kibaya, unakubali?
Hapana, Wakenya mbona tupo right. Ya Kiswahili yetu nzuri tu mbona. Yeah.
Kiingereza yenu ndio nzuri, sio Kiswahili.
No, everything is okay. Yeah. Kiswahili na English is okay.
2024 umepokea vipi mwaka?
Mwaka wa 2024 mimi nimeupokea na furaha. Milango inaendelea kufunguka katika maisha yangu na Mungu anasaidia sana katika kila ambacho nakifanya, yani kila kitu ipo sawa kwangu. Yeah.
Sawa. 2023 Watanzania walikuona, ulikuja Bongo na mtaka Harmonize, mambo pilika pilika zilikuwa ni nyingi sana. 2024 mambo yanaenda kuwa vipi?
Bado namtafuta kwa sababu lengo langu na nia yangu ni kuonana na yeye, na kwa sababu tunaambiwa never give up, never give up, sita give up, never give up.
Never give up.
So sita give up, nitaendelea kumtafuta na yeah.
Kwa hiyo ule mwaka jana ukufanikiwa kumpata Harmonize,
Sikufanikiwa kwa sababu nilikuwa Disemba pia niendelee, lakini bahati mbaya Disemba nikawa nimepata ajali. Nilipata ajali tarehe 20 na 25 pia mara mbili kwa mwezi, lakini nashukuru Mungu baadaye nikawa nipo sawa, nikarudi Kenya, nimekaa nimetulia, mambo imekuwa sawa, ndio nimerudi tena. Yeah.
ilikuwa ajali ya nini?
Ni pikipiki tu. Yeah.
Uko sawa lakini
Nipo sawa, yani nipo sawa kabisa.
kichwani fuse hazijapotea.
Amna siku kugongwa kichwani, niligongwa mguu na mkono, bado future zipo sawa. Future za kutafuta Harmonize bado zipo sawa. Yeah.
This time umekuja tena TZ, umekuja kwa lipi?
Nilikuwa nimekuja kufanya cover yake ambaye ni huyo ex ananifanya, huyo ex simuoni mwenye anafanya nilewe, kwa sababu last year nilifanya Dear Ex na kwa kweli YouTube imesonga sana, au ndio ilitembea sana, pia video imetembea sana. So this time nimekuja kwa ajili ya kupiga cover nyingine yake na kumtafuta vile vile. Sichoki, yani sichoki kumtafuta Harmonize na nitamtafuta, yani nitamtafuta mpaka siku yenye atakubali kuonana na mimi. I don't know itachukua muda mgani, but I believe maybe one day, one time I will meet him. Yeah.
Kwa nini haukati tamaa kumtafuta Harmonize?
Siwezi kata tamaa kwa sababu ni kama vile tunamuomba Mungu kila siku na hatukati tamaa. Hata tunapokuwa unaomba Mungu akusaidie kitu fulani, maybe you need money, you need what, unaomba, lakini hata kama hujapata bado unaendelea kuomba Mungu. So binadamu sisi hatufai kukata tamaa. So mimi siwezi kata tamaa kwa sababu naamini Harmonize ni mtu tu Siku moja atakubali tuonane. Ya, ijapokuwa kwa saa hii sijasikia anything. Nafikiri anaona nyimbo zangu, anaona kazi zangu, anaona posti zangu, lakini hapo kimya. Yeah.
Sawa, unahisi anakupotezea?
Mi naweza sema ananipotezea kwa sababu wajua siku hizi mitandao ukiweka kitu, nikiposti kitu kama Instagram na tag hizo kazi, hizo Harmonize, Konde Gang, nini na nini, so nina uhakika huwa anaona lakini anapotezea. Maybe kwa sababu mimi si Mtanzania ndio maana anapotezea, kwa sababu mimi ni Mkenya. Yeah. Lakini nahisi kama angekuwa ni Mtanzania pengine angekuwa ashaongea.
Unajisikia vibaya?
Yeah, nasikia vibaya. Kwa nini sisikia vibaya? Unapambana, unachora mpaka mtu hata unachora mpaka mtu na unafanya. Wajua at least hata kufanya ile cover, ukiona mtu amefanya kazi yako, at least mu appreciate kwa sababu yani amekuonyesha ule upendo, unaona? But sasa kama unaonyesha mtu upendo lakini anakuignore, it is pain, but ni dunia tu na ni maisha, mi sijali. Yeah.
Naona tattoo ya Konde Boy kifuani inang'aa kabisa.
Yeah, Konde Boy, what I can say. Yani Konde Boy nampenda jamani. Yani nampenda, lakini upendo wa fan. Just that. Yani mi wanafurahia tu nikimuona. Yeah, so napoona tattoo yake hata asiponiongelesha naona tu kama ananiongelesha. Yeah.
Pengine ili swali nilishawahi kukuuliza, lakini acha nikuulize kwa mara ya pili. Hii tattoo ya Konde Boy ipo kwenye maziwa yako kifuani, haiwi na negative impact
Kama zipi?
kama kwenye mahusiano, pengine jamii inayokuzunguka inakuchukulia kwamba huyu ni mwanamke wa namna gani, kwa nini kafanya kitu kama hiki?
Kuhusu mahusiano hamna, kwa sababu mimi sina mahusiano yoyote, sina mume, sina boyfriend, sina mchumba na wala sina rafiki wa kiume. So kuhusu mahusiano hainitatizi. Kuhusu marafiki na jamii pia wananiuliza uliza kwa nini uliamua kufanya hivi kufanya hivi, lakini finally kwa sababu unajua yani dunia tu yani it is just live what you like. Unaona, kwa sababu maisha ni yangu. Ya maisha ni yangu, acha niishi vile napenda, kwa sababu mimi mwenyewe nilipenda kumchora Harmonize. Na wacha hiyo sasa. I think next week nataka kwenda kuchora sura yake sasa kwenye mguu.
Sura tena,
Napiga bonge la sura kwenye mguu wangu. Harmonize.
sura ya Harmonize.
Sura ya Harmonize next week napiga kwenye mguu. Yeah.
Lakini Mwijaku alikukataza,
Sasa unajua maisha ni yangu, unaona?
umeshughulika na yako.
Maisha ni yangu, yani shughulika na yako. Mimi I like what I do, unaona? Na nikifanya hizi tattoo ama hizi nyimbo mimi nafurahia tu, yani I'm happy. Unaona, so I'm so happy.
Kwa hiyo umechora tattoo ya Harmonize kwenye kifua chako umeandika Konde Boy. Umechora mgongoni umeandika Harmonize. Unaona haitoshi sasa na mguuni unaenda kuchora sura yake.
Na asiponi, kama nitachora mguu wake na iwe bado hajaniona ama hajaonana na mimi, haja ananiongelesha, bado naongeza tattoo nyingine.
Unachora nyingine tena. Kwa hiyo ni lini sasa hasa utaacha sasa kuchora tattoo za Harmonize?
Sidhani kama nitaacha, lakini pengine kwa sababu siwezi jaza mwili wote, kuna final maybe nikiongeza kama mbili tatu ni basi. Yeah.
Maisha ni yako.
Maisha ni yangu tu na Mungu. Yeah.
Sawa, pia nimeona umefanya cover ya kuna ile cover ambayo iko YouTube, lakini pia naona umenionyesha mimi video ikiwa studio na rekodi ngoma nyingine. Pengine kwa faida ya mtazamaji ni ujio wa ngoma gani au cover ipi?
Yenye iko kwa YouTube tayari ni Ndia X. Iko pale YouTube. Kama hujaangalia hiyo nyimbo unaweza ukaenda YouTube ukaandika Kutu Mkenya. Ukiandika Kutu Mkenya, jamani usubscribe na ulike. Hapo kuna audio na kuna video ambayo nimefanya, na yenye nimefanya jana ni Sijalewa, ndiyo ambayo ipo studio na ninaamini naiachia next week. Yeah.
Hiyo ni Sijalewa.
Yeah, Sijalewa.
Haujalewa Kutu Mkenya.
Nakwambia sijalewa mimi, na siku nikilewa mtajua.
Hivi hiyo bleach imegharimu kiasi gani?
Mahali ambapo niliweka nilitumia 2000 ya Kenya.
Sawa na shilingi ngapi ya bongo?
Ni sawa na elfu sahi, ni sawa na 35,000. Yeah.
Kope
Kope nimetumia 2500 ya Kenya.
bei gani 2500?
Sawa sawa na kama 50 ya huku.
Kwani mwili wako mzima umegharimu shilingi ngapi vitu vyote ulivyovaa?
Mwili wangu umegharimu pesa mingi.
Kama kiasi gani?
Kwa sababu ukihesabu 2000 ya nywele, kope 2500 hiyo ni 45, kucha 2000 na kuwa 65. Yeah, na hujahesabu viatu ama nguo. Yeah. So nimetumia zaidi ya vile niko hivi, nimetumia zaidi ya 150,000 ya Tanzania.
Na pete naona. Hiyo pete ni ya ndoo ya uchumba au ni pete tu?
Hii ya kawaida tu.
Unamkataa shemeji?
Sina shemeji wenu na hakuna hata huo mpango.
Sawa. Kuna watu wanahisi pengine labda unachora tattoo za Harmonize, pengine unamtaka Harmonize kimapenzi.
Wala hapana, mi simtaki Harmonize kimapenzi. Ningekuwa namtaka ningesema, kwa sababu kwani nimeshikwa kona nani? If I want him, I can say. But mi simtaki kimapenzi. Mimi nampenda kama fani wake. Na nia yangu tu ni aonane na mimi. Yani tu nimuone ndio itakuwa furaha yangu, nimuone niongee naye ndio itakuwa furaha yangu. Yeah, ila kwa mapenzi hapana kwa kweli. Yeah.
Sasa unawaambia nini wale watu ambao wanahisi pengine ni unamtaka kimapenzi, unamchombeza ili akufuate?
Hapana, mi nawaambia tu kuwa mimi sipo kwa ajili ya kumtaka Harmonize kimapenzi. Kwanza mimi Harmonize tena watu wake weupe weupe, alafu
Shape.
wakubwa wenye hizi. Mimi mweusi, Harmonize watu wake weupe.
Si shape ipo.
Yeah? Shape iko, lakini mi si mweupe, Harmonize anapenda watu weupe.
Shape ipo.
Yeah, so mimi tu ni fan wake.
Na watu wakasema sasa kama wake bleach kama ya Kajala.
Sana sana hata nikitembea huko Kenya watu kwa sababu wajua wasanii wengi sana sana wanamjua Kajala nini na nini na nini, utasikia Kajala Kajala kwa sababu ya hii bleach ambayo nimeweka ya.
Kwa umemwiga Kajala. Umemwiga Kajala?
Hapana, sijamuiga, nilipenda tu mwenyewe. Yeah.
Una lipi la kumwambia Harmonize this time?
Mi ningewaambia tu Harmonize, Catherine anakutafuta, just I want to see you. Na yani tu nikusalimie na maybe nikwambie ni kipi kinafanya nikutafuta, kwa sababu siwezi nikaambia watu ni kipi kinafanya, yani siri yangu tu ipo moyoni, kwa nini namtafuta nimuongeleshe, na siku nikionana naye nitasikia raha, lakini akininyamazia hivi Harmonize, ujue kabisa ninaumia, na unavyonifanyia si vizuri, hata Mungu mwenyewe hapendi. Yeah.
Na hii ni safari yako ya ngapi kutoka Kenya kuja Tanzania kwa ajili ya kumfuata Harmonize?
Sasa hii ni safari ya tatu.
Unamfuata Konde Boy.
Yeah.
Na zote zinashindikana.
Na zote zina feri lina nanga ama yani
Zinagonga mwamba.
feri inagonga mwamba, lakini kwa sababu nina imani, alafu nampenda kwa sababu anajua Mungu sana na kila kitu anasemanga anamwamini Mungu. Sasa kama Harmonize pia unamwamini Mungu, mi basi nami nikubalie tuonane na wewe, kwa sababu maisha ni safari. Huenda saa hii nipo uhai, unaweza kosa kuja kuniona, lakini maybe siku nikifa ndio unaweza sema huyu alikuwa ananitafuta, that is bad. Unaona ya. Manake binadamu wengi wanangoja saa ile mtu maybe amekufa, hata kama yuko mbali vipi, yeye ndiye anajitokeza kwenda kusema ninamjua, pengine alichora tattoo yangu. That is wrong hata kwa Mungu. Unaona, kama mtu yuko mzima anakutafuta, mimi naamini tuone, kwa sababu Mungu angekuwa anatutupilia mbali sisi. Imagine, hebu fikiria ukienda kumuomba Mungu leo akwambie sikutaki na sihitaji kukuona. Utasikiaje? Lakini wanadamu mbona tunakuwa na ile limit ya kuona watu. Yeah, so if someone anakutafuta basi muone tu, msikize. Hata ukipuuzia chenye anataka, lakini msikize. Yeah, kama vile tunasikizwa na Mungu, na pia sisi hata kama tuko juu tusikize walio chini. Yeah.
Umeona mahusiano mapya ya Harmonize?
Nimeona ako na bonge la toto.
Bonge la toto. Shape unaioneje hiyo?
Sawa.
Ni size yake au ni hapana?
Nafikiri nikiongea sana nitaharibu, acha ninyamaze.
Acha nyamaza. Lakini umebless yale mahusiano.
Sasa mimi wajua kama mwenyewe amependa, mi sina nguvu ya kukataa. Yeah, if someone amesema nataka hii ni yake. Yeah.
Lakini historia ya yale mahusiano ni kwamba yule mwanamke alikuwa ni mpenzi wa DJ wake. Umeisikia? Ni kama ameiba demu wa jamaa yake.
Sijasikia, ila kuna mtu mmoja tu anamkubali mimi akiwa na yeye.
Nani?
Kajala.
Kwa hiyo unamtaka Kajala tu.
Yani ni uhalisia mimi mahusiano ya Harmonize na Kajala kia Mungu, yani niliwapenda sana. Yani kama kuna watu mimi nawapongeza, Kajala akiwa na Harmonize walikuwa wanaendana, wako vizuri, yani wapo vizuri. Alafu mama ule mzuri bana Kajala. Yeah, so walikuwa wanaendana sana. Hata walipoachana mimi niliumia mpaka wale wanaumia. Natamaningi tu kuwe kuna nafasi warundiane. Yeah.
Neno moja kwa Watanzania.
Neno moja ni kuambia tu wa Tanzania waende pale kwa YouTube, wa subscribe Kutu Mkenya, wa like, wa comment, munisupport jamani. Naombeni support yenu sana.
Ndugu zetu wa Kenya nawaambia nini?
Ndugu zangu wa Kenya ninawapenda sana. Kutu Mkenya nawakilisha huku Tanzania. Unajua nikija kufanya kazi huku ninawakilisha nchi yetu ya Kenya, namwakilisha rais wetu Ruto. So just support me. Endeni tu pale YouTube ukiandika Kutu Mkenya itakuja picha yangu, uta like, uta subscribe na kila kitu itakuwa sawa. Okay, spelling ya Kutu ni K U T U, alafu unaweka space unaandika Mkenya, M K E N Y A.
Kenya inaeleweka hii.
Mkenya inaeleweka.
Asante sana.
Karibu sana ndugu yangu.